Asante sana ndugu Camlas kwa neno hilo, tumelipokea kwa uzito, tuendelee kulitafakari. Turudi katika programu zetu, ni kipindi cha maombi, tukaendelee kuomba kwa ajili ya mahitaji tofauti tofauti. Mungu alimtuma mwanawe ulimwenguni siku ile ahukumu ulimwengu, bali ili ulimwengu upate kuokolewa kwa njia yake. Kwa hiyo tunasii kwa Baba yetu wa mbinguni tunasali kwa Baba yetu wa mbinguni kwa ajili ya watu. Tutaweza kusali kulingana na mahitaji mbalimbali. Tuombe kwa ajili ya kanisa la Mungu duniani kote. Baba, katika jina la Yesu Kristo, napenda kukushukuru kwa ajili ya kanisa lako. Tazama Bwana, wakati huu ni wakati ambao tunakumbana na mambo mbalimbali, ni kwa ajili Bwana ya maroho ya mapinga Kristo. Naomba Bwana, kupitia kwa kumbukumbu la leo, ulimwengu na kanisa lako Bwana likapate kukombolewa. Bwana, hata ni kwa ajili ya imani yetu ya Kikristo, endelea Bwana kuidumisha na kuisimamisha, ili Mungu wetu tukapate kukuona katika ushuhuda wa huduma hiyo, na kwa ajili ya maaskofu wote na wahudumu wengine na wale wanaomtumikia. Tunakumbuka askofu wetu Bwana wa Mombasa Diocese na watu wote wa diocese hii, kwa Wakristo wote mahali hapa, endelea Bwana kuwaonekania, na hata kwa wale ambao watakaobatizwa Bwana tunawaombea, na kwa wanaodhihakiwa na kuudhiwa kwa ajili ya imani yao, kwamba Mungu atalithibitisha kanisa lako katika imani na kuliongeza katika upendo na kulihifadhi katika amani. Sote Bwana, kwa neema utusikie.
Bwana, kwa neema utusikie. Tuyaombee mataifa ya dunia na viongozi wao, kwa rais wa mbunge wa nchi hii, kwa wale wanaosimamia sheria na wote wanaohudumu katika ofisi ya umma, kwa wote wanaopigana haki na upatanisho, ili kwa msaada wa Mungu ulimwengu upate kuishi kwa amani na huru.
Bwana, kwa neema utusikie.
Tuombee watu wa Mungu wa kale, Wayahudi wa kwanza kusikia neno lake, kwa maelewano zaidi kati ya Makristo na Myahudi, kwa ajili ya kuondolewa kwa upofu wote na uchungu wa moyo, kwamba Mungu atatujalia neema ya kuwa waaminifu kwa agano lake na kukua katika upendo wa jina lake.
Kwa neema utusikie.
Tuwaombee wale wasioamini Injili ya Kristo, kwa wale ambao hawajasikia ujumbe wa wokovu, kwa wale wote ambao wamepoteza matumaini, wafanye kwa wenye dharau na ya wote wanaokana imani, wenye dharau na walio adui za Kristo na kuteswa wale wanaomfuata, kwa ajili ya wote wanaokana imani ya Kristo aliyesulubiwa, kwamba Mungu atafungua mioyo yao kwa ukweli na kuwaongoza kwenye imani na utii.
Bwana utusikie.
Tuwaombee wote wanaoteseka, kwa wale walionyimwa na kudhulumiwa, kwa wote walio wagonjwa, kwa walio gizani, walio katika mashaka, waliokata tamaa, katika upweke na hofu, wafungwa na wakimbizi, kwa wahasiriwa wa mashtaka ya uongo na vurugu, Kwa wote katika hatua ya kufa na wale wanaotazama kando yao, kwamba Mungu katika rehema yake atawategemeza kwa upendo wake.
Bwana utusikie.
Bwana utusikie.
Hebu na tujipongeze sisi wenyewe na watoto wote wa Mungu kwa upendo wake usio na kikomo, na tuombe kwa ajili ya neema ya maisha matakatifu, ili pamoja na wote waliokufa katika imani ya Kikristo tunaweza kuja kwenye utimilifu wa uzima wa milele na furaha ya ufufuo. Bwana utusikie. Kwa neema utusikie. Tupate wimbo wa sadaka 260. Kwa Bwana kwake nitang'ara, mti wake sitakana, ni neno imara. Haleluya, msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo wako, nina uzima furaha daima, njooni kafurahini papo. Kama kiti chake vivyo ni yake ahadi alivyowekewa navyo kamwe havidumu. Oh, haleluya, msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo wako, nina uzima furaha daima, njooni kafurahini papo. Bwana wangu tena Mungu ndilo lake jina, hataacha roho yangu wala kuikana. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo wako, nina uzima furaha daima, njooni kafurahini papo.
Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru Mfalme kwa ajili ya matoleo haya. Wacha Bwana matoleo haya yakanene mema katika maisha ya watu wako, na matoleo haya Mungu yawe manukato katika kiti chako cha enzi, ili Mungu yakapate kutumika kwa kadri ya kazi ambazo Bwana umeziamuru wewe mwenyewe katika ministry yako. Wacha Baba wa mbinguni tukutukuze wewe kwa sababu ni ahadi yako, na Mungu wa mbinguni uliahidi kwamba hautatupungukia tunapoendelea kujitoa kwa ajili ya kazi yako. Basi achilia baraka kwa wote na kila mmoja ambaye ameshiriki, Mungu endelee kumfungulia milango za baraka na milango za ushindi katika maisha yake. Tunaomba haya tukiamini kwamba wewe Mungu utatenda, na ni katika jina teule la Yesu Kristo Bwana mkombozi wetu. Amen.
Tuendelee na maombi. E Bwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, weka mateso, msalaba na mauti yako kati ya hukumu yako na roho zetu, sasa na saa ya kufa kwetu. Wape rehema na neema walio hai, pumziko kwa marehemu wa kanisa lako, amani. Roho Mtakatifu uko hai na umiliki, e Mungu, sasa na hata milele.
Ibada imeisha.